Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo, Mwokozi mkuu, mfalme wa mbingu na nchi, ni wakati muhimu sana viumbe vyako vyote vitulie kimya na visikie injili ya milele, na kila mtu atoke hapa akijua yatendayo yale ambayo yatakayokupendeza wewe, na usimuache kila mmoja. Neema yako ikakuwe nasi hadi tamati, malaika wako akatulinde mahali hapa hadi tamati, na upewe sifa pekee na uinuke zaidi na sisi tushuke, kwani tunaomba kwa imani kwa jina kuu la Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
The Lord is good and all the time. Hebu tusalimiane kwa hewa tuone kama tuko. Mungu ni mwema na siku zote. Na waomba nyote mjisikie huru, kila mmoja mahali popote ameketi ajisikie huru kuwa ako kwa nyumba ya Baba na anatafuta uso wake. Amina. Hii muda ya kukaribisha, na wakaribisha nyote. Roho Mtakatifu ashuke akae katikati yetu tukiendelea kumtafuta uso wa Bwana. Kwanza nawakaribisha mgeni yule ameingia hapa kwa mara yake ya kwanza katika hii district ya Frere. Kama unajua hii ni mara yako ya kwanza, tafadhali tunakuomba usimame tukupe karibisho la kipekee. Kama unajua ni mara yake wa kwanza kuingia katika hili jengo letu, tafadhali muda ni wako. Naona ni kama hatuna. Tuende katika kanisa la Frere Town. Wale wa Frere Town tusalimiane kwa hewa. Kanisa zingine zote tatu tunawaambiaje? Tupate elda mmoja wa Frere Town atusalimie. Elda Kinara. Kanisa la Bombolulu, mahali popote mko salimiana kwa hewa. Karibu, karibu sana na msikie huru. Kanisa zingine tatu tunawaambiaje? Amina. Elda wa Bombolulu atusalimie mmoja. Amen. Amina. Tuende Mombasa North. Washiriki wa Mombasa North salimiane kwa hewa. Kanisa tatu tunawaambiaje? Karibu, karibu sana na mjisikie huru. Elda Mombasa North atusalimie Elda Gilbert.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana.
Amina. Tuje nyumbani Mgongeni. Washiriki wa Mgongeni salimie kwa hewa tuone kama mpo. Karibuni sana. Kanisa zingine tatu tunawaambiaje? Karibuni wao hata kama wako nyumbani. Elda wa Mgongeni, Elda Baya, salimie. Haya, senior.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe wote.
Amina. Nyote mmekaribishwa na mjisikie huru kuanzia saa hii mpaka tamati ya hii kipindi. Nafikiri mlikuwa mmetangaziwa hizi choo mbili ambao siko hapa karibu, siko hapa mlangoni, zinatumika na watoto. Hizi choo mbili siko hapa karibu na mlango, zinatumika na watoto wetu ambao wako ndani ya kanisa.
Sisi washiriki ama watu wakubwa tumeomba choo ya jirani pale. Ukiingia ndani, mlango ya ndani inatumika na kina dada peke yao. Tukiingia ile mlango ya ndani inatumika na kina dada peke yao. Hii iko hapa nje ambayo iko na stairs inatumika na wazee pamoja na vijana. Nafikiri hapo tumeeleweka. Karibu sana. Hii muda anamkaribisha pastor wetu wa district, Pastor Muga, aendelee karibisho la hapa mbele kwa pulpit. Karibu pastor.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu ambao wamelala tayari. Wale kule nyuma hata sioni kama ama mnaniona? Bwana asifiwe. Naomba tuweke akili zetu zote hapa mbele. Amen. Yeah, tuko katikati ya kando ya njia, naona there could be some distractions. Ukiona mtu anapita unataka kuangalia nani anapita. Tuweke akili zetu hapa kwa jina la Yesu. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo ambayo Mungu ameweza kutupatia. Nina furaha sana kwa sababu kwa wiki kama mbili hivi nimekuwa siko around. Nilikuwa nimesafiri ile wiki nyingine tarehe na Monday, kile Monday ya last week nilikuwa nimeenda Uganda kwa ajili ya kufanya clearance for graduation ambayo itafanyika mwaka huu tarehe 10 mwezi wa 11. Nataka kuambia kwa jina la Yesu nilimaliza vyema. Amen. Sasa mimi nangoja kufanya ku graduate na nimepita mtihani vizuri, sitawaambia nimepita vipi kwa jina la Yesu. So nashukuru Mungu kwa sababu tumerudi pamoja, tuko chini ya neema zake. Na jambo la pili, nataka nimkaribishe mke wangu yuko hapa apate kuwasalimia. Yuko baby, si usalimie wapendwa.
Happy Sabbath Church. Happy day. Tubarikiwe.
Asante Baby G kwa sababu ya kutusalimia. Na katikati ya wiki hapa nilikuja nikapata tumepata mgeni kwetu. Na nafikiri ni vizuri tu nikimkaribisha. Anaitwa Loida, Loida Wagai. Loida Wagai ni shemeji yangu pia. Amen. Loida yuko wapi? Yule kule. Salimia, salimia wa Kristo. Huyo ni shemeji yangu. Sasa ukisikia jina Loida, unajua Loida, Dorita na Haleluya. Nataka nichukue nafasi muhimu ili kwamba niweze kuwakaribisha wapendwa ambao Mungu atawatumia kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Katika mkono wangu wa kushoto ni mzee Job Mbonyo. Mzee Job Mbonyo ndiye mzee wa kwanza wa kanisa la Bombolulu. Naomba mzee upate kusalimia wapendwa.
Na salimu wapendwa katika jina la Yesu. Amjambo, amjambo tena, karibuni sana.
Anafuatwa na mzee Douglas Gwaro. Mzee Douglas Gwaro ni mzee mmoja wa wazee pale Mombasa North. Elda, tafadhali salimia wapendwa.
Wanaopendwa na Kristo, hamjambo. Sabato njema, tubarikiwe wote.
Asante. Kwa mkono wangu wa kulia kabisa ni mzee Jackson Onserio ambaye ni mmoja wa wazee hapa kanisa la Host Church hapa Mgongeni. Elda, karibu salimia wapendwa.
Washiriki wa mbinguni ya mjambo, mjisikie huru na tuwe na usikivu mwema.
Asante, asante Elda. Kisha mkono wangu wa kulia mzee Charles Ondieki ambaye ni mmoja wa wazee pale Frere Town. Mzee, salimia wapendwa.
The Lord is good and all the time. Be blessed.
Asante. Tuliyemruka ni mtumishi wa Bwana ambaye Mungu amekuwa akimtumia katika wiki hii katika kanisa letu la Mombasa North. Najua wenyeji wa Mombasa North wale ambao wamekuwa wakihudhuria mikutano mliweza kubarikiwa pamoja naye. Sijui wangapi ambao wanamfahamu wale wa Mombasa North, wale wa Mombasa North, wale ambao walikuwa wamekuja katika mikutano. Hebu nione kwa mikono. Watu wengi walikuwa wanakuja, watu wengi walikuwa wanakuja. Nimepata ripoti nzuri. Sasa ni mtumishi wa Bwana ndugu Ezekiel Costa.
Ezekiel Costa ni mtumishi wa Mungu ambaye amebobea katika masuala ya AMR ya pamoja na Injili. Amekuwa baraka kwetu sana. Wangapi ambao pamoja nami wanasema kwamba wakati wako ukifika, mtumishi, upate kusimama na Mungu apate kukutumia vile ambavyo anapenda? Nani kwa mikono? Sitaki kulazimisha tu, lakini nataka kuona wale ambao wanapenda. Amina. Mungu napate kuwabariki.
Ni wakati wa kupata somo. Tufungue vitabu vyetu vya Biblia. Wakati wa kupata somo, kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 4 fungu la 10 hadi 12. Acts 4 verses 10 to 12. Kama mmepata, naenda kusoma. Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israel ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlisulubishwa na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Fungu la 11, yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na nyinyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Mungu abariki hilo somo hadi mnenaji atakapolipanua. Naomba sote tusimame na vitabu vyetu vya nyimbo. Wimbo ni 107. Wimbo 107. Choristers, mkuje hapa mbele ili mtuongoze.
Sauti ni yake Bwana, sauti. Three, sing. Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani
Zamuni mwako. Usilale, usilale kazini, mlinzi wa Zayuni, simama ukutani. Watu wa nyumba ya Yakobo wote watafute uso wa Bwana. Watu wa nyumba ya Yakobo wote watafute uso wa Bwana, mara kuna pambazuka, simama zamuni mwako. Tuwe na ujasiri, walinzi wa Zayuni, tuvae silaha zote, tujiwekeni tayari kupambana na mwovu na ila zake zote. Tukeshe katika sala na kusoma neno, macheo ya karibu. Tuwe na ujasiri, walinzi wa Zayuni, tuvae silaha zote, tujiwekeni tayari kupambana na mwovu na ila zake zote. Tukeshe katika sala na kusoma neno, macheo ya karibu. Usilale, usilale kazini, mlinzi wa Zayuni, simama ukutani. Watu wa nyumba ya Yakobo wote watafute uso wa Bwana. Watu wa nyumba ya Yakobo wote watafute uso wa Bwana, mara kuna pambazuka, simama zamuni mwako. Usilale, usilale kazini, mlinzi wa Zayuni, simama ukutani. Watu wa nyumba ya Yakobo wote watafute uso wa Bwana. Watu wa nyumba ya Yakobo wote watafute uso wa Bwana, mara kuna pambazuka, simama zamuni mwako. Usilale, usilale kazini, mlinzi wa Zayuni, simama ukutani. Watu wa nyumba ya Yakobo wote watafute uso wa Bwana. Watu wa nyumba ya Yakobo wote watafute uso wa Bwana, mara kuna pambazuka, simama zamuni mwako. Usilale, usilale kazini, mlinzi wa Zayuni, simama ukutani. Watu wa nyumba ya Yakobo wote watafute uso wa Bwana. Watu wa nyumba ya Yakobo wote watafute uso wa Bwana, mara kuna pambazuka, simama zamuni mwako. Mungu akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, ondoka vuka mto wa Yorodani, muingie Kanaani. Kila mahali mtakapokanyaga, Bwana yu pamoja nanyi, wala hatawaacha. Bwana anasema. Mungu akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, ondoka vuka mto wa Yorodani, muingie Kanaani. Kila mahali mtakapokanyaga, Bwana yu pamoja nanyi, wala hatawaacha. Bwana anasema. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utayewarithisha nchi niliyowapia baba zenu. Bwana amewapatia. Bwana ameandaa mema kwa wale wamchao. Amani ya wangoja Bwana ataporudi. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utayewarithisha nchi niliyowapia baba zenu. Bwana amewapatia. Bwana ameandaa mema kwa wale wamchao. Amani ya wangoja Bwana ataporudi.
Watakatifu wa Mungu, ondoke mkahubiri Injili, watu waokoke. Atakaporudi mara ya pili, tumlaki mawinguni, sote tukifurahi, twende naye juu. Bwana anena nanyi, watakatifu wa Mungu, mwondoke mkahubiri Injili, watu waokoke. Atakaporudi mara ya pili, tumlaki mawinguni, sote tukifurahi, twende naye juu. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utayewarithisha nchi niliyowapia baba zenu. Bwana amewapatia, Bwana ameandaa mema kwa wale wamchao. Mbele ya thamani ya wangoja Bwana ataporudi. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utayewarithisha nchi niliyowapia baba zenu. Bwana amewapatia, Bwana ameandaa mema kwa wale wamchao. Mbele ya thamani ya wangoja Bwana ataporudi. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utayewarithisha nchi niliyowapia baba zenu. Bwana amewapatia, Bwana ameandaa mema kwa wale wamchao. Mbele ya thamani ya wangoja Bwana ataporudi. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utayewarithisha nchi niliyowapia baba zenu. Bwana amewapatia, Bwana ameandaa mema kwa wale wamchao. Mbele ya thamani ya wangoja Bwana ataporudi.
Haleluya. Asante kwa ajili ya waimbaji ambao wamemtukuza Mungu kwa ajili ya nyimbo. Wangapi ambao wamebarikiwa na waimbaji hao? Bwana awabariki sana. Na wakati muhimu ambapo tunachukua nafasi kumkaribisha mtumishi wa Bwana Mzee Ezekiel ambaye atakuja mbele zetu kuleta neno la Mungu mchana wa leo. Wangapi ambao wanasema kwamba mtumishi wa Mungu karibu, ili kwamba upate kutuletea maneno ambayo Mungu atatuma kwetu kupitia kwako. Niwe kwa mikono. Mungu wa mbinguni mtakatifu, mtumishi wako anaposimama upate kumtumia, umpatie uwezo wa kunena sawa sawa na mapenzi yako, nasi upatie mioyo ya kusikia kwa masikio ya kuelewa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wassalamu alaikum. Wassalamu alaikum. Nimejaribu wengine 90%, wengine 40%, wengine 0. Nashukuru aliyeziumba mbingu na nchi katika jina la Bwana Yesu, aliyenifanya nikazunguka kila madhehebu, lakini nikapata dhehebu moja ambayo lililonitoa katika msikiti. Mahali nilikuwa na sujudu, lakini sasa nikakuta mahali ambapo roho yangu imetulia. Ndio maana nitaposema amka kwanza, nitaanza na Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kuhutubu katika umati mkubwa, na nimefurahia sana maana vyombo vimewekwa kila mahali, maana injili ya leo nisikize makini. Wale ambao wanifuatilizii labda hawatanisikia makini, na ningeomba hata wewe uko huko usiangalie pikipiki zikipita, Sikia, labda inaweza kuwa ni bahati yako leo ukasikia haya naenda kuyanena hapa. Kabla sijaendelea, labda nijifahamishe, maana mnaweza kuona huyu amesimama hapa ni nani, na wengine wanaweza kusema mbona mdomo wake mwekundu mwekundu, labda unajua vijana siku hizi ama wanaume wanataka kuwa wanawake, maana wengine wanaweka vipuli, wengine wanasuka, na wengine wanaweza kuona mdomo mwekundu mwekundu wakafikiri labda nimekunywa ile chang'aa kali ya kutoka Kisii ama ya kutoka Kakamega ama Kisumu. Unajua Mombasa wajui chang'aa, chang'aa ni huko unakunywa mpaka mdomo unakuwa nyekundu, mpaka unafunga macho, wanaita machozi ya simba. Si hivyo, bali ni ajali niliyopata mwaka 2013 baada ya kutoka mahali nilikuwa nafanya kazi ya Injili. Moto ukatoka kwangu wa kigeni, nikajaribu kuzima moto, ilikuwa mwingi sana, ikaambukiza nyumba za jirani kwetu pale, watoto wako pale, ikabidi nijitoe mwanga kuokoa watu, na nikachomeka kichwa, shingo, mikono, tumbo, hata nikifua mavazi utashangaa. Na hata ikalazwa hapo Makadara zaidi ya wiki mbili tu nikawa nimepona. Wengine walilia katika lile kanisa nilikuwa natoka, wanasema ndio kwisha, ndio kwisha. Si kwisha. Mungu alikuwa anajua niko hapa kukanyaga injili mpaka shetani ashangae. Si mchezo. Tunaelewana? Sijaanza kuhubiri bado, hiyo ni introduction tu. Sasa basi, nataka mnisikize kwa makini. Baada ya kuokoa wale watu na kupelekwa kule hospitalini, madaktari wenyewe walisikitikia sana. Kama kuna daktari, najua kanisa hili vile nimefanya utafiti wangu, kanisa hili lina wasomi sana. Na kama kuna daktari hapa, hebu fikiria mtu ameungua 56%. Utajua, maana wewe kama labda si daktari utanielewa. Maana nilienda kule, hata wengine walikuwa ni wagonjwa wananililia mimi. Lakini ajabu ya Mwenyezi Mungu, maombi ya washiriki, maombi ya familia yangu, mimi ni mzima mpaka leo. Ndio naona nilipona, lakini hapa bado kuna dalili ya kunionyesha kijana, nilikuokoa, lakini wewe fanya kazi ya Injili. Maana ule moto ulikuwa umeshazidi. Unajua nilijifundisha kitu kimoja, wacha zile elimu tunafundishwa shuleni, kuna kitu inaitwa toxin gas, daktari atanielewa. Kumbe ile ndio inaua mtu kwanza, inakufanya unakosa fahamu, alafu unashindwa kwenda, hauna mawazo, moto unakuja inamaliza. Sasa ilipokuwa ule moshi umejaa vile, nilikosa fahamu. Lakini kuna kitu moja nataka, hata kama utakosa kuelewa mahubiri yangu, elewa kitabu cha Zaburi 50:15. Hiyo nilipotoka msikitini nilizingatia sana hiyo aya ambayo inasema, niite wakati wa mateso nami nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kweli nilipofikiria namna nikakumbuka hiyo aya, dude ambayo sijui dude gani, sina ulimi ya kuweza kuelezea, nilikuta nimerushwa, nimetoka nje ya nyumba, na mimi ndo nilipata nguvu, majirani kwa wamekimbia, nikazimisha ule moto. Na ndio baada ya hapo gari ikatafutwa mpaka emergency Makadara kule, na ndio nikapona mimi niko leo. Nimeoa, lazima tujitambulishe. Wengine wanataka kujitambulisha wajulikane bado ni vijana, niko kwani. Mimi nimeoa, nimejaliwa na watoto wawili na bado na nguvu. Si ajabu naweza kuongeza, na sitaki kujali uchumi unafanya nini, Mungu ndiye atalisha kwa neema yake. Natoka Mtwapa Central SDA Church. Kama unasikia hiyo kanisa, niliwachiwa ikiwa iko Sabbath School. Na nikailea kanisa. Ukienda Mtwapa County ndio kanisa sasa, Kilifi County ndio kanisa kubwa kuliko zote. Hata wacha Kilifi Central ni jina tu. Nenda Mtwapa Central kwa wale wamefika utajua. Na nitakwambia siri gani ikafika pale. Unisikize kwa makini. Tunaelewana? Sawa. Nishajielezea, nafikiri mmenitambua. Sasa nitapiga dua na nitasali kabla sijaanza kuhubiri. Tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, naomba nishuke mimi, wewe upande, wasinione mimi, wakuone wewe. Nitumie tu kama chombo kidhaifu, maana umenileta kwa wenye dhambi kama mimi mwenyewe ni mwenye dhambi. Neema yako yatutosha, utulinde hadi tamati. Kwa jina la Bwana Yesu tumeomba na kuamini, amen. Naomba unisikize kwa makini na usisahau kila nukta na herufu nitakayeenda kunena mahali hapa. Sikiza, katika dunia hii viumbe siku moja walikusanyika wakataka kuona ni nani bingwa wa wote, na wakaona moto ndio bingwa wa wote. Wakuuliza moto, wewe tumesikia ndio bingwa wa wote, maana wewe unachoma na kuteketeza. Moto akasema mimi si bingwa. Bingwa mwingine ni nini? Maji. Maana wakinimwagia maji mimi huzimika. Maji akaambia basi wewe ndio tunakutegemea, wewe ndio bingwa zaidi.
Maji naye akasema hapana, mimi si bingwa, kwa sababu naye mimi moto, yaani mimi si bingwa maji, yaani maji akasema mimi si bingwa. Kwa sababu gani? Jua likiwaka, jua likiwaka nami ukauka. Kwa sababu kweli wakati wa ukame unaona hata mito zinakauka. Aya, jua akafatwa, akaambiwa na wewe ni bingwa. Sikizeni kwa makini, jua akafatwa, je, wewe ni bingwa? Jua na akasema mimi si bingwa, kwa sababu wakati kuna tanda mawingu yale mazito meusi tunaita nimbus cloud, mimi naona nakosa nguvu, mwangaza watu wanioni tena. Tunaelewana? Mawingu yakafatwa, wewe tumesikia na wewe ni bingwa. Mawingu hayo sasa. Kweli wewe ni bingwa? Mawingu akasema hapana, mimi si bingwa. Kwa nini wewe si bingwa? Mimi naye kuna upepo, wakati upepo unakuja unafanya nini? Unamtawanya. Unasikia hiyo maneno hayo? Mawingu naye akasema haya, upepo ukafuata. Sasa we upepo nayo, wewe nao ni bingwa. Sijui tunaelewana? Tunaelewana, lakini upepo naye kasema hata mimi si bingwa, kwa sababu mimi nayo wakati napepea, nitapofika mahali kuna mlima, huo unitawanya ule mlima, nikagawanyika gawanyika. Watu wakasema sasa twende kwa mlima. Na mnajua mlima mkubwa dunia nzima ni mlima unaitwa Everest, ambao unapatikana katika nchi ya mpaka wa nchi ya Nepal na China, ambao una kilomita 8895. Na akaambiwa kwamba mlima nao ukaambiwa, sasa wewe ndio bingwa unatawanya upepo. Mlima na akasema mimi hapana, bingwa ni mwanadamu. Anapokuja na matinga yale makubwa ya kubomoa, huo wanaweza kunibomoa bomoa na nikakaa sehemu tambarare. Hasa mwanadamu ndiye akaambiwa ni bingwa. Mwanadamu akaambiwa na wewe ni bingwa, akasema mimi si bingwa. Bingwa ni nini? Ni ugonjwa na kifo. Mwanadamu akaambiwa ugonjwa na kifo. Sasa kifo ndio ikaonekana ni bingwa. Kifo akafatwa, ndio the last, akafatwa kifo. Wewe ubingwa wako uko wapi? Maana ndio wewe ndio final. Kifo akasema si mimi bingwa. Bingwa ni kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana, narudia, kitabu cha Yohana 11:25 ndio bingwa. Soma msomaji huko wa Biblia kwa sababu ya wakati.
Nasema Yohana 11
Inasemaje? Sikiza maneno. 11:25
aya 25 inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
inasemaje? Yesu akawaambia, mimi ndio ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa nani?
Anaishi.
Anaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambieni kwa sababu gani leo mmekusanyika hapa. Ilikuwa ni juma la AMR, yaani uhusiano wetu mwema na wandugu zetu hao Waislamu. Maana Ukristo ni dini, Uislamu ni dini, na hata waliojaliwa kuwa na dini, hata wale waganga na wachawi na wale mnawadharau, sijui ni walevi, sijui mnaita majina yote, wote mimi naamini waliumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hataki hata mtu wowote afanye nini? Apotee. Ndio maana katika Yohana 10:16 anasema na kuna kondoo wengine ambayo kwa hapa wapo katika zizi hili, lakini siku itafika watasikia sauti yangu, naye watakuja, itakuwa katika zizi moja na mchungaji ni mmoja. Sijui tunaelewana? Tunaelewana?
Ndiyo.
Kabla sijaendelea zaidi, ujue ya kwamba mifupa yote ya manabii na mitume bado ziko makaburini, sipokuwa mfupa wa nani? Wa Bwana Yesu pekee. Yuko mbinguni, yuko hai na anawasikiza nyinyi na ananisikiza mimi, na najua nafanya kazi nzuri na najua mtabarikiwa, na mimi tayari amenibariki. Ama unanionaje mvaa suti ya green?
Amen.
Si mchezo leo. Na wapelekeni sasa moja kwa moja kwa historia ya kitabu cha Yohana sura ya 4. Tuko pamoja? Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 4 kinatupeleka katika mji wa Sukari, katika nchi ile ya Israeli, katika mji ule wa Samaria inaitwa Sukari. Pale wenyeji wa ile mji walikuwa na shida ambayo inaweza kukumba wewe na mimi kama wanadamu. Mji ule ulikuwa na shida gani? Hasa kwa upande wa kina mama walikuwa na shida. Mabwana zao walikuwa wanatoweka kwa njia ya kiholela holela bila kujulikana, wakitekwa nyara kwa mtu asiyomjua. Tunaelewana? Na huyo alikuwa anafanya hiyo kazi alikuwa ni mwanamke mwenzao. Na hiyo inauma hata, hebu niweke pause. Nimefanya utafiti katika hii dunia, yani idadi ya wanawake ndio wengi, wanaume ni wachache, kasoro nchi mbili tu, China na India.
Sasa angalia kama idadi ya wanaume ni wachache, na hao wanaume tukienda kule magerezani ndio wengi, na wengi ndio wenye madawa ya kulevya, na hao wanaume hao wachache wale wanataka kuoa kihalali pia ni wachache. Wengi wanataka come stay ama eat and run. Nafikiri mnanielewa. Sasa hebu niambie wewe mwanamke, umetafuta mume wako unakaa naye vizuri kwa amani, alafu mtu aje akuibie, inauma vipi? Chungu kama limao, ndimu au shubiri. Ndio wale watu wako wanapitia hiyo dhiki. Si dhiki alikuwa amekosa chakula, ama wako kwa vita, ama mwananzige, ama chawa, ama utitiri, au kunguni, ama ugonjwa tauni kama korona, au vile ukimwi au kansa, bali ni dhiki, wanaume wao wanatoweka. Na wakati hayo yote yakijiri, Yesu mbinguni anaangalia aone kama kuna mmoja anaweza kusikia sauti yake. Tunaelewana? Anaweza kusikia sauti yake ili akamwite. Ukisoma kitabu cha Mithali, nisomee Mithali 3 aya yake ya 5 na 6, uone vile wale watu wako wakiteseka, wanatumia akili zao, labda walitumia pesa, labda walitumia mali, labda walitumia watu wakubwa ambao wanajua serikalini vile mimi na wewe vile tulivyo. Tunapopatwa na shida tunatafuta wakuu, waganga, wachawi na watu wenye fedha, tukifikiria tutaweza. Hatuwezi, my friend. Najua hapo mahali ulipo, labda jirani yako una shida naye, labda kuna mtu anakufanya fitina ufutwe kazi, labda umekuwa na wasiwasi, maisha yamekuwa magumu, biashara yangu, kazi vipi? Usio na wasiwasi. Nipatie Mithali 3:5 hadi 6. Mithali
Inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
inasemaje? Tumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
hata usitegemee akili zako mwenyewe.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeteseka sana, watu wametoka hapa. Pasta huyu akija strong anasema aya, sasa mimi pasta ule wangu wa kitambo nimeondoka. Nitawapatieni story na si mbaya kutaja majina hata, lakini kwa uzuri nitataja baadhi tu. Nilipokuwa nainukia mambo haya ya Injili, niliyosikia hapa Kenya kuna pasta moja alikuwa very strong, anaitwa nani? Pastor Joseph Maisha. Watu wengi walikuwa wanatoka katika madhehebu wanamkimbilia yeye, na alikuwa na dhehebu lake kubwa hapa Likoni, hapa Ushindi Baptist. Baadaye kutoka kukainukia mwingine alikuwa anaitwa Wilfred Lai na mwingine Musa Idi pale Mariakani, Pastor Lai Bamburi, na alianza wapi? Hapa Mombasa. Watu wengi wakawa sasa wametoka kwa Joseph Maisha wamekuja huko, wengine wanaenda kwa Msaidi, hiyo haikupita, wengine wakakuja kwa Pastor Ng'ang'a. Ng'ang'a bado anazumba, kukatokea Mary Kagendo, mwingine Joseph, watu wakawa wanahangaika. Mwingine kukatokea the mate prophet ambaye ananyoa kipara kama changu, lakini anafuga ndevu, sintamtaja jina. Naye watu wengi wakawa kanisa na baki empty, wanaenda huko. Sijui tunaelewana? Mnanisikiza nyinyi watu? Mwani manya mino. Yesu anataka watu wa msimamo. Msitafute tafute ufalme wa mbinguni mkifikirie huko mahali pengine, huko kwenu kwanza inaanza wewe kwa imani kwa jina la Yesu. Mwite Yesu ikiwa serious naye aitike, uone miujiza. Wakati watu wanasema hakuna kazi, biashara iko chini, wewe umepata mambo yako yanaenda smart smooth. Na watu wakawa wanaendaenda. Bado huyo akainukia, kukatokea mwingine hata alikuwa sweba wangu, hata sitamtaja sana huyo. Pale Shanzu Majooni, mwishowe watu wakawa wanatoka. Wanaenda wanachukua vitambaa, wanaenda wanachukua maji, mara amebadilisha perfume, mara nini, sintaweza mtaja. Nikaambia watu, hata watu kidogo wanipige mawe, nikaambia nyinyi ngojeni, mimi ndo ninafahamu. Wakaniambia bwana, lakini huyu bwana hata kama umeoa mwanamke anaweza kuambia si wako na hujamwambia, amejuaje? Nikamwambia vile amsome Biblia, huyu anaitwaga jini au shetani wa kutambua na pepo utambuzi, na ananunuliwa na pesa nyingi, hata za mnunua. Kwanza vile mimi najua Torati, Injili, unabii, Koran na vitabu vya hadithi, mimi nikinunua nitakuwa tajiri, hata mtanijua. Hiyo ni jini unanunua, unakaa unaambia watu kila kitu, unaitwa fulani fulani fulani. We mama, jana mlikula sukuma ukapigwa na bwana wako, labda wewe ulilala chini akalala kitandani na hujaniambia na ninajua yote. Si ndio wanafanya hivyo mpaka unakuta waumini wa kina mama wanauliza, na umejuaje? Si mimi ni pastor. Pastor gani? Pastor unakataa makambi, pastor unakataa sabato, pastor unakataa hata meza ya Bwana. Pastor unaambia watu wakunywe pombe, Yesu alikunywa pombe. Ni roho gani aliyo ndani wewe useme ni pastor? Who are you? Where are you coming from? Woke up my friends. Brush.
Brush out your brain, understand the will of God. God is serious about you. That's why he leave the heaven and come to die because of you and me. Very serious about this. I'm not joking. I'm not afraid of anybody except Jesus only. And if you want to kill me, kill me here. That's why I'm not afraid spreading this truth to you. Nasikitika sana wakati washiriki wetu wanatoka toka na wanaenda mahali pengine. Ngoja nikuambie kitu kimoja. Hata kama huna haja na pasta wako, hata kama hauna haja na mzee wako, ama kama kiongozi kama mshiriki, usitoke kanisani hata dakika moja. Kule nje hata ni afadhali hapa. Kule nje ndio kuna mavi ya mwaro ya kuku, mapochopocho, mautumbo ya kuku nini, afadhali hapa. I want to give you the history of the Ark of Noah. Pale ndani kulikuwa kuna ndovu, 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 mnyama ndovu akikunya mavi yake ni kama itumbo yangu. Na hapo hapo ndani ya ndovu kuna chungu, kuna mjomba kaka, kuna lumbwi, kuna kaka kuona, kuna ndege, vinyama vidogo vidogo viko ndani. Ndovu anakunya hapo hapo ndani. Kuna ule mnyama ambaye anaitwa dinosa, ambaye yule kwa Kiswahili ngwangi, pia alikuwa yuko hapo ndani. Na wote wanakunya hapo hapo ndani, na viumbe vyote na vinavumiliana mpaka gharika ikaisha, ikaenda katika mlima wa Ararat na ikasimama hapo, na viumbe vyote vikatoka. Sasa safina ile inasimamia kanisa kama hujajua. Sasa hapa ni kuvumiliana. Najua kuna wazee dikteta, najua kuna wachungaji dikteta, najua kuna viongozi dikteta. Akisimama unafikiri ni polisi, si polisi. But don't run away. Yeye ni mwanadamu, ana udhaifu wake pia, maana pia anakutegemea wewe. Why are you going outside there? Mahali kuna uchafu huko. Mnafikiria ni mchezo Muislamu aache msikiti? Ile imani ilikuwa niko nayo nije hapa, nyinyi mnafikiria ni mchezo? Kwani mnafikiri niliacha madhehebu mangapi mimi? Ha? Mnafikiri niliacha madhehebu mangapi? Unafikiri kanisa mchezo? Utafiti wa hali ya juu. Na kuja hapa si mchezo. Najua kuna zingine nazo zinaonekana onekana kama Seventh Day. Utakuta kuna wengine wanawaambia hawataki hata kuona mwanamke amesimama hapa. Anatumia aya moja tu na hajui context, hajui madhui, anasema Biblia imesema mwanamke anyamaza asiongee chochote. Sasa mwanamke asinyamaze. Kuna kwaya nimeona imeimba vizuri sana hapa, imevaa green kama mimi. Hii kwaya wachana nao. Nilikuwa nimekaa hapa, wale wanaume vile wanapiga bezi hapa, wachana nao. Hawa jamaa hata nilikuwa nawaangalia nikauliza kwaya gani? Nikaambiwa jina. Alafu kitu cha kushangaza mwalimu wao alikuwa yuko hapa ni mwanamke. Sasa sijui mnaonaje wale ambao hataki wanawake waongee mbele. The same same kwa wengine na ikaja imevaa gold hapa. Na pia ikaimba vizuri. Na nikamuona amesimama mbele ni mwanamke. Sasa kama hutaki mwanamke aongee, sasa unafikiria nini? Ndio tunarudisha sasa tena, tunarudi pale kwa kitabu chetu cha Yohana sura ya 4. Basi Yesu alipokuwa anaangalia vile wale watu wanateseka, Yesu mwenyewe alijileta mwenyewe mzima mzima na wanafunzi wake 12. Na alipojileta pale, hey, si mchezo. Ukiona mfalme wa mbingu amekuja, wale watu walikuwa na shida. Akakutana na ule mwanamke Msamaria. Kwa nini aliitwa mwanamke Msamaria? Alikuwa anatoka katika sehemu inaitwa Samaria, na Samaria hiyo ilitokana na yule mfalme. Baada ya yule mfalme kujiteketezea katika nyumba, yule mfalme aliyokuwa mamlakani katika Israel akaamua anunue kilima cha Shumeri kinaitwa Shumeri, na akajenga ikulu yake ikaitwa Samaria. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16:24 utapata habari hizo. Ndio maana ikaitwa Samaria. Na ule mwanamke kabla mjajua si mtu wa hivi hivi, na alikuwa ni mrembo kweli, yule akananyang'anya watu mabwana. Usifikiri ni mchezo. Na hawa wanawake warembo, na ngojeni niwaambieni siri moja, wanawake warembo hautamgusa, hautamtukana, hautampiga, hautamfanya jambo lolote. Na kama unafikiri ni maziara ama ni mzaa, hebu jaribu kumgusa utaona. Siku moja nilikuwa nikikaa pale eye level pale port, msichana mmoja mrembo alikuwa anakosana na mwenzake. Sasa nikaona anapiga mwenzake, mimi nikaenda nikaamua, my friend, dakika chache polisi waliingia, ulifikiria ni ya kwamba hey, wamekuja kushika Al-Shabaab. Nilipigwa jeki na naonaga mtu atembea na vidole, na si mimi niko naamua tu. Bwana cheza mwanamke mrembo. Ndio ingekawa mwanamke mrembo pale, Biblia haijamtaja jina. Lakini watu wataalamu wa hizi dhehebu linaitwa Orthodox, wasomi wanasema kanaitwa Faustine huyo mwanamke.
Urembo wake si ajabu kama vile unaona leo watu wanashtakiana, wengine wanapelekana kwa nyumba kumi, wengine mzee wa mtaa, wengine mzee wa kijiji ama mwenyekiti, wengine labda wanapelekana polisi, wengine kotini. Si ajabu hizo nyanja zote alipita, maana hakuna kigeni kina kipya katika jua. Vile mnaona sasa administration zilianza kitambo. Kusoma hata Mhubiri 1 aya yake ya kwanza na Mhubiri 1:9, hakuna kitu kigeni. Labda alipita kule, lakini kwa urembo huyu mwanamke yote waliona hapana, tutaweza mweka ndani, wakatafuta msaada ikashindikana. Yesu akaamua mwenyewe aende pale, na Yesu alipofika pale saa 6 kamili, ukisoma Yohana 4:6, saa 6 kamili. Hebu angalia saa 6 kamili, maana Yesu alijua ya kwamba shida ya ule mwanamke ni kubwa na shida ya Wanasamaria ni kubwa. Kwa sababu gani? Kwa nini ule mwanamke sasa nataka kufundisha kama mwalimu wa Injili sasa. Sasa nitaacha Torati nikuje kwa Injili. Kwa nini ule mwanamke alikuja pale saa 6? Watu wengi wanasema tu saa 6. Kwa nini saa 6? Wanawake mnisikie, hasa wa kutoka bara ama mashambani ama vijijini. Mwanamke wowote ambaye ameolewa ama hajaolewa kule vijijini, muda wao ama mida ya kuteka maji ni asubuhi, ima kwa mfereji au kwa mto au kwa kisima au kwa ziwa. Asubuhi. Kwa nini asubuhi? Kwa sababu aandae hata kuwapikia watoto na mumewe aende kazini, watoto waende shule, na yeye abaki na shughuli za nyumbani kama kupika, kuosha vyombo na kufua. Lakini kwa nini yule mwanamke alikuwa anakuja saa 6 na si time ya wanawake kuteka maji? Ule mwanamke alikuja kwa minajili ya sababu viwili. Kisababu ya kwanza, saa 6 alikuwa anaepa msongamano wa wanawake wenzake asubuhi na asiulizwe maswali, kwa nini unanyang'anya wengine waume. Sababu ya pili, alikuja saa 6 maana alijua pia wanaume wale wajaoa wanaitwaga bachelor ama makapera, nao mara nyingi waume wanateka maji saa 6, kwa sababu naye mwanaume anaogopa kuteka maji asubuhi mbele ya wanawake, ataulizwa maswali, mbona unakuja kuteka maji hapa na wewe ni mtu mzima, kwani ulioa ama bibi yako alienda ama kuna nini, ama wewe ni watu wa kupiga piga wanawake? Sasa akajua nikienda saa 6 nitapata wanaume wengi, nitachagua vile nataka, nitaongeza wateja. Ndio Yesu akawa amemjua kabisa. Yesu akaja pale saa 6 kamili. Angalia, sitaki kupotea mada. Yohana 4:6, saa 6 kamili. Na pale saa 6 kamili ndio dunia yote ilijenga misingi hii tunaitaga keeping time. Mzungu anaweza kukuambia anakuja kwako saa 2, ndio atakuja saa 2, lakini dakika za kazi zimepita kadhaa, si saa 2 kamili. Mwafrika anaweza kuambia anakuja kwako saa 2, lakini Mwafrika atakuja saa 3 hata saa 4. Lakini mzungu anajifanya keeping time, lakini amfikii Yesu. Ukiangalia pale maandiko yanasema saa 6 kamili. Alafu kuna jambo moja iko pale, Yesu akaa amechoka, akakaa hivi hivi. Maana yake nini? Ukiangalia hiyo sehemu, Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Hapa kwetu Kenya ama dunia saa hii, saa yako ikionyesha 6 inasemekana saa 12, na ikionyesha saa 12 inasemekana ni saa 6. Hiyo ni 6 ya kwanza. Na ukiangalia hata ile aya ambayo imesema saa 6 kamili pia ni aya ya 6. Tunaelewana? Na ule mwanamke alikuwa na mabwana wangapi? 5. Na ule wa 6 aliokuwa na pia si wake. Unaona 6 ngapi? 3. Tunaelewana? Alipofika pale yeye alifikiria kwamba amepata. Unajua mwanamke yule kahaba ni hatari sana, ana ile tunaita tajriba ama experience. Amekutana na wanaume tofauti, matajiri, maskini, warefu, wafupi, wenye vitambi na wengine hawana vitambi. Amekutana na kusoma hisia zako. Alipokuja kwa Yesu kumsoma aligonga mwamba. Yeye alifikiria amepata mwanaume wa 7 wa kuweza kumweka nyumbani, na aliona ya kwamba Yesu kwa experience yake akaona kwamba akipata mwanaume kama huyo hajui chochote, basi Yesu ni mshamba. Kumbe hakujua amepata bwana wa 7 mpaka pumzika milele. Na ndio maana unaona hata sisi tumeambiwa tufanye kazi siku ngapi? 6. Ya 7 tupumzike. Na yule mwanamke kweli alipopata bwana wa 7, hakuna story yake mbovu nishaisikia tena, kama yuko unipe wewe kama msomi wa Biblia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona dunia yote watu wana hekima, watu wana akili. Siku hii ya leo ndio watu wanapata pumziko la kimwili na la kiroho, watu wasomi, watu wenye hekima, lakini dunia imechanganyikiwa. Sijui tunaelewana. Hata sasa najua kuna wengine labda wameacha watoto wao badala ya kuja kumsikiliza Mwenyezi Mungu, watoto wao wako tuition, wakifikiria ndio watoto wao watapata Nairobi University, my friend.
Nataka nikwambie story moja kule Rift Valley ambao wasichana wa Kisabato walikuwa wanasoma shule nyingine, wasichana watiifu wako ngangari, na unajua shetani amechukua siku hii ya Jumamosi, ndio kuna ile tunaita festival nyingi. Wale wasichana wakasema sisi hatutajihusisha, na wakaanzisha shule ya Sabato pale ndogo. Walimu wakakasirika, wakaitwa katika bodi, wakaambiwa mambo mengi, mambo mengi, wakasema hapana. Wazazi wao waliitwa, wazazi nao wakawa strict, wakasema acheni na watoto wetu. Kenya ni nchi iko huru, kuna uhuru wa kuabudu Jumapili, Ijumaa na Jumamosi. Mtu achie watoto wetu, kuna shida gani? Na wanafuata Bible kweli. Wale walisema shauri zenu, kwa kuwa pia Jumamosi wanasoma sana, tuone wataanguka mtihani. Ngoja nikwambie, wakati wa mtihani wa kidato cha 4 walifuatana from number 1 to number 19, wote watoto wa Kisabato. Kimuita Mungu kuwa serious, na yeye anakusaidia serious, na dunia ijue kweli watu wa Mungu wako serious, na wajue kwamba Kristo ni Bwana anakuja leo kukuchukua. Kuna mchezo, unaona wale vijana pale Babeli walipotupwa katika moto, ulisikia majibu yao kwa mfalme katika ile Danieli sura ya 3 aya yake ya 18 19, akamwambia mfalme, hata hatuna haja ya kukujibu mambo yako. Na angalia wako katika nchi ya kigeni, na ule ni mfalme atawala dunia nzima, na wafalme wa kitambo walikuwa wakicheza nani kama Mungu anakuua hapo hapo. Hatuna haja mfalme tukujibu. Sisi hata ukitutupa hata tukikufa ni sawa, lakini tunaye Mungu wapi? Mbinguni. Ndio tuko msabato uwe na roho kama hiyo, uone mkipindua hii dunia yote upside down, na Mungu ajue kwamba kuna watu wangu wa kumtetea. Lakini wasabato waoga, una njaa yako, unatafuta kazi, unaambiwa basi hapa hakuna mambo ya ibada. Sema sawa, mna wasiwasi, unaingia. Mungu anaona huyu ni mtu wa tumbo, amenisahau mimi. Kwani yule Mungu aliyosema utafanya kazi siku 6, ya 7 ni sabato yangu, kwani Mungu sio mwenye kazi? Kwani katika Zaburi 24:1 anasema dunia na vitu vyote vijazavyo ni mali yangu. Huyo Bwana kama wewe ni mtoto wake, Bwana asikupe kazi. Kwa nini tusiwe na imani kama hii? Tunateseka tu, tunatiwa unajisi na watu wengine wanajiita watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu si mchezo. Mnaniona mimi na pete yote, mnaniona mimi na maji, mnaniona mimi na mafuta. Nenda huko Central SDA usikie miujiza ambayo Mungu anafanya kwa chombo hichi kidhaifu kama wewe. Kama wewe pia huwezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, baada ya Bwana Yesu kumsaidia mama huyu, yule mama kuna kitu alianza kumwambia Bwana Yesu. Kwambia, naona ya kwamba wewe unabii. Tuko katika kitabu cha Yohana sura ya ngapi? Ya 4. Naona ya kwamba wewe ni nabii. Babu zetu waliabudu Mungu katika mlima ule, lakini nyinyi mwasema Mungu anaabudiwa wapi? Yerusalem. Sikiza nikwambie, mambo yalibadilika kweli long time ago. Ukiangalia hapa kina Daniel, katika Daniel chapter 6 verse 10, kweli alipokuwa Babeli alikuwa anaangalia kule kwao. Ni kweli kabisa, kitambo Mungu alikuwa amechagua Yerusalem kama capital city, mahali jina lake liko. Hata ukisoma Nyakati wa Pili 6 aya yake ya 5 na 6 utakuta ni kweli Mungu. Hata ukisoma Deuteronomy 12 verse 5 to 6, kweli Mungu alikuwa amechagua Yerusalem. Lakini Wayahudi walipopewa Torati ya kweli, Injili ya kweli na kumkataa Bwana utukufu Yesu, hapo ndio kizazi kilitokea. Vitu vingine mnaona katika runinga, katika magazeti, katika redio, hamjui maana yake. Mwaka juzi hapa 2000 na ngapi na 23, Wayahudi wa Israeli wanataka kupitiza katiba katika nchi yao, mtu asifanye nini? Asitaje Yesu. Asitaje nini? Yesu. Lakini mmoja akasema, mtakaa mnafanya mbaya sana, msifanye hivyo. Na walikuwa wanataka kupitisha. Baada ya hapo tarehe 7 mwezi wa 10 huo huo mwaka wa 2023 walivamiwa na Hamas. Ndio historia ya Wayahudi baada ya ile ya Hitler. Wayahudi walikufa wengi sana. Kukataa Yesu ni jambo baya sana. Hii ndio 4. Soma Yohana 4. Sikiza hiyo habari.
Nasema,
Vile Yesu anamwambia nini?
lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Lakini saa inakuja na saa ipo. Sasa sikiza hapo, wachungaji wengi wanatumia hiyo mada katika roho na kweli, katika roho na kweli. Unajua kuna kitu moja tunataka tuzungumze. Hata maswala naonaga kama watu wanafundisha vibaya kitu kinaitwa Trinity. Mpaka imegawa kanisa, maofshi wamegawanya koroga kanisa nini. Sikiza nikufundishe leo Trinity, ujue kweli Trinity ni nini. Kama ujue leo ujue. Angalia Mungu, angalia Mungu ni jina, na tukitoa hiyo jina haina uwezo. Kitu kiko ndani ya Mungu kinafanya kazi ni neno lake, na ya pili ni roho. Tunaelewana? Sijui tunaelewana. Hata ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 aya ya kwanza na pili utaona hivyo vitu vitatu. Hapo mwanzo inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba, na roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya vilindi vya nini? Vya maji.
Mungu akasema. Sasa akasema ni neno lake na Roho. Sasa angalia, ndio naona Yesu anaweka strict, anasema hata ni heri mkufuru yeye kuliko anayekufuru Roho nani? Takatifu. Katika Mathayo 12 aya yake ya 31 32. Kwa nini Yesu aseme hivyo? Yaani ile Roho ndio ilikuwa ina supervise, inatoa plan ya uumbaji. Alafu neno ndio lilikuwa linaumba. Sasa ukitoa hivi vitu hivi Mungu anabaki sanamu. So don't joke with Jesus or the Holy Spirit. Hii vitu wachana nayo, havitengani. Sijui tunaelewana? Sijui tunaelewana? Na ndio unaona anasema katika Matthew 28 verse 19, enendeni mkawafanye wote mataifa, mkawafanye wote wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Baba moja, Mwana, Roho Mtakatifu. Clear. Ukiangalia pia katika kitabu cha Matthew chapter 3 verse 17, Yesu anatoka kwenye maji, sauti inatoka mbinguni. Yesu yuko pale anakilisha mwana. Roho Mtakatifu kwa ua anasimama pale. Sauti nayo inatoka mbinguni inasema nini? Huyu ndio mwanangu mpendwa. You cannot separate these three things, it is in one. Sijui tunaelewana. Sasa turudi pale katika roho na kweli. Watu wengi unajua roho na kweli, roho ni wa Mungu, kweli ni nini? Ukisoma Yohana 17:17 maandiko yanasema Baba uwatakase, maana neno lako ndio kweli. Kwa hiyo unaposikia wanamcha Mungu katika roho na kweli, yani ni roho wa Mungu ile mtakatifu na kulingana na maandiko, maana roho mwenyewe ndo alifunulia manabii na mitume, ndio maandiko haya tunayasoma. Hata mimi na nyinyi mnaongozwa na roho, ndo mkaja hapa, na hiyo roho ndo ananiongoza na wahubiria. Na huyo roho akiondolewa hapa, nakwambia hapa mtaona vile mtaanza kurukiana na kukulana na kuvamiana. Pana cheza na Roho Mtakatifu. Hata ndiye amekugusa umekuja hapa, na ndiye anasababisha unanisikiza, na ndiye anasababisha nahubiri, na akitoka hapa mtageukana hapa, mtakulana mpaka mtachanganyikiwa. Na ndio maana kila kanisa nenda nasisitiza kuomba. Tena kuomba inatakiwa unaomba pale midnight. Ukisikia midnight si saa 8, ni saa 6 na saa 10. Narudia, saa 6 na saa 10. Pale ukiwa kuomba hapo Mombasa utashinda. Maana ngoja nikuambie, wakati wageni walianza kuingia hapa Mombasa walikuja na vitu vyao. Kama ni sisi wa Mijikenda tulitoka Zaire, tukaita watu wa Mwendo, tukaenda Somalia, tukakaa mahali panaitwa Shungwaya, tukarudi hapa na tuko tuna chungu inaitwa Ngiriama, chungu cha uchao. Na tulipovuka mto wa kwanza pale unaitwa Tana River, wamama wale walikuwa wajawazito, tuliwaambia wabaki hapo, maana mila na ile chungu waruhusiwi kupita ule mto, maana walikuwa na mimba kubwa tunaita mimba komu, na wakabaki pale ndio Wapokomo. Na tukakuja tukitawanyika, chungu ikapasukia hapa na nani hapa Digo katika mto Mwache hapa Kwale hapa, na ilipoanguka Dhigo, wale wataalamu wa kubeba wakaambiwa vipi, wakasema hata sisi tumesikia tu Dhigo, na chungu ya uchawi ikabaki hapa. Sijui tunaelewana. Lakini wale wa ndugu zetu wengine walipobakia wale wa Duruma wakaambiwa, na nyinyi mnajua chungu kimepasuka, wakasema na sisi tuna nduruma vavaiva, mbele hatuende nyuma turudi, wakabaki wanaitwa Duruma. Wataita wakaambiwa nende kule mlimani tukaangalie nini? Tukaangalie kama mkaangalie kama ni kuzuri kule. Alafu tutawaita. Wataita tupenda kule, tukaona hali ya hewa nzuri kule milimani, ni kuzuri kule, kuna kama Nairobi si vizuri kidogo, tukatulia. Tukangoja tuitwe na sisi tuwaita, tukuwaita, tukabaki Wataita. Sijui tunaelewana. Lakini nyinyi mnanijua mimi, nani ambaye mnileta hapa? Inatakiwa unajua history, unajua geography, unajua mila yenu, na zaidi ujue Yesu ndio usimame vizuri. If you are a preacher, let me warn you today, you must know four things. One, gospel. Why gospel? Kwa kuwa ina nguvu za Roho Mtakatifu ya kukufunulia. Kwa nini unabii? Unabii ni taa, ni taa, neno la Mungu ni taa ambayo inafanya nini? Inatuangaza. Sijui tunaelewana. Kama kanisa yenu hakuna unabii, basi shauri zenu. Na nasikia watu wanatulaumu wazee, mapasta, mbona hakuna unabii? Labda uulize General Conference, mimi sikupi jibu. Lakini lazima unabii uwe. Tunaelewana? Na kwa nini ujue geography? Geography ni ujue maeneo. Kama ukisikia Babeli unajua ni nini? Unajua ni Iraq. Ukisikia Mesopotamia bado ni Iraq. Ukisikia nchi kama Media ujue ni west, north west of Saudi Arabia. Na kwa nini East? East, mwalimu wangu wa history alinifundisha it is about the past event, vitu vilivyopita. Sasa kama ni mchungaji ukijua hivyo, alafu ujue Korani na ujue vitabu vya hadithi basi. Na ingekuwa ni amri yangu mimi, wachungaji wetu wote Walikuwa wanaenda kufundishwa Quran na kufundishwa vitabu vya hadithi. Maana maandiko yamesema nendeni, haijasema muende kwa Wakristo peke yake, imesema muende kwa watu wote. Are you getting me loud and clear, you guys? Do you know me? Have you heard about me? Do you want to know Quran or Hadith Sunnah? You want to speak Arabic? That's good. So preacher ni anatakiwa mtu anajua hivi. Mimi ngoja nikwambie my secret. Wale wananifahamu tu hapa Central. Nikiachia ile kanisa Sabbath School hata ijulikani. Mimi kazi yangu naambia washiriki, kila mtu alete mtu mmoja mmoja. Sasa kujali Muislamu ni Pentecost ni nani, njoo uliza swali yote unataka, mimi niko pale. Kama unajua kusoma nakwambia fungua kitabu chako mwenyewe. Na watu walikuwa wanakuja pale kujenga ile kanisa, tukufanya fundraising nyingi, labda hawa wajuzi ndio wanafanya. Mimi sifanyi na kuhubiria, unajua Yesu automatic unaniletea check. Maana sisi kitu tunafanya wazee siku hizi na wachungaji, hatuhubiri watu Yesu, tunawaambia tu toeni toeni. Ngoja nikuambie, hata sasa unaona sasa nimewagusa, itisha pesa uone kama utapata cheki hapo. Maana ninawagusa sasa, washajua Yesu ni nani. Walikuwa wajui. Maana wengine, ngoja nikuambie, wanaposikia utoaji mijengo nini, huwa na experience as an elder for 23 good years. Najua washiriki wakati michango inajaa sana, wanakimbia na ngoja kanisa ije iishi ndo waje tena. Wakikuja wanataka wakae pale mbele mbele tena, ndio wanasema tulichanga, na hata kuchanga kitu alikimbia. Kama ni pale Central unaona naenda pale Shanzu ama naenda Majaoni kidogo ama nakuja kuja huko. Kama kuna mwingine ananiambia napenda Freetown, Freetown, lakini sitamtaja jina. Wakati wa mchango anakimbilia Freetown, anasema pale Freetown, na huwa anakimbia, ikiisha anakuja. So tuwape watu injili, akijua injili, akijua Yesu ataandika cheki mwenyewe. Sijui tunaelewana. Sasa katika roho na kweli, yani uhubiri kulingana na roho wa Mungu vile anakuongoza na ile kweli ya lile neno ambayo neno ndio Bwana Yesu. Lakini watu wengine wafahamu katika roho na kweli ndio unapotosha watu. Roho yupi huyo? Sijui tunaelewana. Maana unaposoma kitabu cha Ezekiel 36:27 inasema roho wa Mungu ndiye anaongoza watu katika sheria. Sasa ukisikia mchungaji anasema na roho wa Mungu, ataposikia zile sheria ama amri, utakuta hizi zingine anakubali, ya saba anakataa. Sasa ni mchungaji wa wapi? Na ya saba ndio imebeba hizi zote. Ngoja nikwambieni. Unaona hii amri ya nne hii ndiyo imebeba kila kitu. Maana ile ndio muhuri wa Mungu aliye hai, ile ndiyo inakwambia Mungu aliumba, ile ndio inasababisha tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa ukitoa hiyo, hii nyingine fake. Na ndio unaona shetani anataka sana hiyo amri ya nne ambayo remember my Sabbath and keep it holy. Angalia sana, nataka kurudia hapo. Hiyo ndio shetani anakanyaga sana. Ukikutana na mtu ni Mkristo mwenzako, hizi zingine usiibe sawa, usidanganye sawa, nini ni wanakataa. Na ndio ninakwambia kwamba katika mitume wote wa madhehebu kama Hinduism, Buddhist na hizi zingine ambaye zinajulikana kama Njuri Ncheke na wazee wa kale, hakuna, ngoja niwaambie, singine mnadharau tu watu. Hakuna mtu mzuri kama mtume Nabii Muhammad. Muhammad yeye ndiye ameongea sabato vizuri kuliko mitume wengine. Ngoja niwaambieni, Nabii Muhammad huyu ambaye mnasema ni Waislamu, unajua mwelewe, wewe una Qurani hapo, hebu nisomee usikie vile Muhammad anawaambia watu kuhusu sabato vizuri. Soma Qurani sura ya 7 aya ya 163. Inaitwa Sura Araf. 163 mpaka 64. Sikia vile Muhammad anaongea, alafu niambie kama kuna nabii wa Kihindi, nabii wa Kibudha na nabii wa Njuri Ncheke na nabii wa Mzee wa Kaya kama ameongea hivi. Utakuta ni Muhammad peke yake. Soma.
Inasema audhu billahi minash shaitani rajim.
Ninasemaje? Amina, twende.
Inasema 163 inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Aha. Aha. Aha, twende. Wakivunja sheria ya nini? Tulia, sheria ya nini? Na nyinyi mnakuja kanisani lini? Asikia Muhammad anasemaje tena, twende.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
wafanye ibada tu.
wafanye ibada tu. Haya, compare na Genesis. Nini, Exodus chapter 20 verse 8 to 11. Si mnajua hata tunaikariri kwa kichwa tu. Ikumbuke siku ya saba uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa sababu gani? Bwana Mungu wako pia alifanya nini? Alipumzika. Sasa angalia ibada tu, tena sheria ya Jumamosi. Katika Biblia utakuta itakwambia sheria ya Jumamosi. Labda ukute hizi good news na hizi Biblia za kisasa itakwambia. Sasa Quran, it is good. Sometimes tunakataza watu kusoma Quran. Quran inatufungulia mambo zaidi.
Haya, sikiza, kwa nini unaona tunawapenda sana hawa ndugu zetu Waislamu? Sikiza Bwana Muhammad anasema maneno mazuri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Najua saa zingine pia kuna huyu anaweka vitu kwa mitandao pia. Sasa ndio maana tunataka tutoe vitu kwa ushahidi, kwa sababu Kenya ni nchi ya sheria na sisi tunapenda ukweli. Sikiza tena vile Bwana Muhammad anasema. Kitabu hiki kinajulikana kama Upanga Mkali, kipenda utakipata Mombasa, lakini kinatoka Tanzania. Ukurasa wake wa 27. Sikiza vile Bwana Muhammad anasema. Na ndio unaona kanisa hili la pekee dunia nzima, kanisa hili la Wasabato linameleta uhusiano mzuri kati ya nini? Kati ya Waislamu na Wakristo. Sikiza Bwana Muhammad vile anasema kitabu hiki. Ndio unaona mimi napenda sana hadithi hii. Najua Waislamu wanaambiwa waamini nini? Korani, wakiamini ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, maneno ya Allah, na pia vitabu vya hadithi inamaanisha sunna, yani maneno pia ya Bwana Mtume Muhammad. Anasema namna hii Bwana Muhammad, sikia hii mambo, na wewe unaifuatilizia katika mitandao, sikiza habari njema, ujue leo ni nani kiboko wa watu wote, ni nani bingwa wa dunia hii. Sikiza, na tunasikiza, tunanyamaza kimya. Muhammad anatuambia hivi maneno haya katika kitabu hichi Upanga Mkali, ukurasa wa 29. Hadithi hii ni ya 7 ambayo amenena, alikuwa bingwa wa hadithi. Anasema Abu Huraira amesimulia Mtume amesema, yeyote anayezaliwa hudukuliwa na shetani akapiga ukelele kutokana na mdukuo wa shetani, isipokuwa mwana wa Maria, yani Isa, Yesu pekee. Mtoto yote anapozaliwa, yoyote dunia nzima, unadukuliwa na shetani, lakini Yesu ni special, agusu na shetani. My friend, are you getting me loud and clear? Do you know me? That's why I'm here to give you the eternal gospel. Injili ya milele. Na si peke yake, my friend, listen here. Kuna hadithi pia ziko hapa. Sikiza habari hii. Sikia, ndio maana kanisa hili lilijazwa na Roho, likaleta mambo ya nini? Mambo ya uhusiano wetu na ndugu zetu Waislamu. Nyinyi kama mnawachukia, mimi siwachukii. Brother, uende na hekima tu, waambie ukweli na ukweli katika vitabu hivi, ambaye wasomi ni wao, mtume ni wao na maulama ni wao. Inasema hivi, sikiza hadithi hii tena nyingine inapatikana katika kitabu baada ya Qur'ani kinaitwa Al-Bukhari. Inasema hivi, Muhammad amesema kila mwanadamu anapozaliwa na mama yake tu anashikwa na shetani, akapuliziwa na kupakwa uchafu, isipokuwa Isa, Yesu mwana wa Mariam pekee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Yesu ndio maana ninawatangazia nyinyi. Nikiangalia mna shida nyingi kama zangu pia mimi, lakini tusichukue zote tupeleke kwenye miguu ya Yesu. Sijui tunaelewana, maana amesema mimi ndio uzima na ufufuo. Tusiachane na hapo. Kuna kitabu kingine kikubwa hivi. Mtume huyu ni mzuri sana, Mtume Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza hadithi hii. Kitabu hichi pia ni kikubwa sana na kinaaminika, kimebeba hadithi sahihi za Bukhari na hadithi za nini? Za Sahihi Muslim. Kitabu hichi ni kizuri. Hao walikuwa ni maswahaba wa karibu wa Bwana Muhammad, na kitabu hiki kinaaminika na kinapatikana katika maktaba za Kiislamu. Angalia vile pia Mtume Muhammad anasema hivi. Anasema hadithi ya Abu Said Khudri kutoka kwa Mtume amesema, walai mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa, kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la burukenge mtawafuata. Tukasema, ewe Mtume wa Allah, unakusudia Mayahudi na Manasarani wa Kristo? Akasema ndiyo. Kumbe nani? Yaani Waislamu kwa ufupi wanaambiwa wafuate njia zetu, hata kama tutaingia katika shimo la burukenge, tena dhiraa kwa dhiraa, shubiri kwa shubiri, watufate sisi. Do you know burukenge? In English we call monitor lizard. Hata kama tutaingia kwa shimo la huyo monitor lizard, watufate. Are you understand this message? Muhammad alijua Yesu ndio njia. Muhammad alijua Wakristo ndio watu wa kweli. Tuachane na hiyo hadithi, tunasoma hadithi nyingine. Hadithi hii pia inapatikana katika kitabu hiki. Sikiza habari hii. Inapatikana katika kitabu hiki, ni hadithi, ukurasa wake ni wa 51, hadithi nambari 95.
Na pia inapatikana katika kitabu kikubwa sana cha Uislamu kinaitwa Bukhari, ambaye ni hadithi nambari 425 juzuu ya 3, ukisikia juzuu ya 3 volume 3 maana yake. Inasema hivi, hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariam, atahukumu kwa uadilifu, atavunja msalaba, ataua nguruwe na kuondosha kodi au jizia, jizia ni Kiarabu, na mali zitakuwa nyingi mpaka hakuna itapokaa. Yaani Mtume Muhammad anasemaje? Yesu hivi karibuni anateremka, ana hapa roho yake iko mkononi mwa nani? Mwa Yesu. Hivi karibuni Yesu anakuja kuhukumu ulimwengu, na ataondosha kodi, ataua nguruwe, ataondosha msalaba, na mali itakuwa nyingi hata itakuwa hakuna mahali pa kuweka. Hebu imagine wakati mtume huyu anajua habari za Yesu namna hii nzuri namna hii, sisi hatutaki kuwapelekea watu hawa Injili. Ndio maana unaona ya kwamba kuna kitu ambaye mimi pia nimewahi kukichunguza. Unajua sisi tunapoambiwa tusome maandiko, hata hizi lesson hatununui. Tunapoambiwa saa 8 Bible study hatufanyi. Unajua, nataka nikuambie kitu kimoja. Angalia mifano iliyo hai. Unaona hii chupa hii, chupa ukiweka maji inajaa, lakini ukimwaga maji hewa inaingia ndani. Kwa nini hewa ingie ndani na si maji? Ndivyo wewe ulivyo. Kama wewe hautakuwa na mazoea ya kusoma neno la Mungu, mazoea ya kuomba, mazoea ya kukusanyika na wenzako, shetani ataweka kwako kitu. Naweza sasa kuweka chochote anataka, labda kusengenya, labda sherati, labda ulevi na mambo hayo. Na ukiwa na mazoea haweki kitu. Hivyo hivyo nataka nikwambie, shamba, ununue shamba, uiwache shamba ile bila kuilima, utaona magugu yatakuwa hapo, miti ya ajabu ajabu, michongoma, mbigiri, takataka zote zitajaa. Lakini ile shamba ukilima, utapata mahindi, maharage, kunde, korosho, mtama, mawele, mchele na vitu vyote, hata kunazi utapata. Ndivyo ilivyo pia sisi tulivyo. Ndio unaona Paulo anasema katika Waefeso 5:18, msilewe kwa mvinyo bali mjazwe na Roho. Na kanisa hili, ngoja nikwambie, kwa upande wa kuomba, ngoja nikwambie nyinyi mmefeli. Mombasa nakwambia, baada ya wale Mijikenda tukiwa hapo na sisi Wataita kuwa na kile chungu, lakini tulipoenda kule juu sisi Wataita tukubaki leo chungu kikubwa kilivunjikia Kaya Fungo. Kama kuna Mgiriama yuko hapa, prove me wrong or right, kikavunjika huko. Sasa kukakuja uchawi mwingine wa kutoka Uarabuni, na uchawi huo ni wa majini. Uchawi wa nini? Wa majini. Njoo huko Mombasa, nataka nikuambie hapa. Mimi mwaka 2014 nilipokuwa naenda kuvisit, naitwa na wazee Mtopanga kuhubiri, ngaanza kutembelea watu. Nilikutana na madada wawili, mwingine Mkisii, mwingine wa Kikamba, wanakaa pamoja, ni walimu, hawajaolewa bado. Wazee wakaniambia twende ukasikize, wewe umekaa Mombasa unajua hiyo maneno na umetoka huko msikitini. Maneno gani? Wewe twende ukawasikize. Nilikuta mmoja na kilema na mimba na mtu asiyojua. Mombasa hapa kuna mapaka aina mbili. Kama uko kwenu kuna paka moja, shauri yako. Nairobi baki huko Kisii, sijui umetoka Kericho, I don't know. Lakini Mombasa kuna paka aina tatu. Paka wa kwanza ni pusi nyau, tunamfuga nyumbani, anakula kula vitu pale, paka mzuri anashika panya. Pusi namba 1. Unaelewana? Paka nambari 2 ni ule tunamfuga na anaweza kuwa wa kiume, anakaka mwizi mwizi, mwisho anatoroka, anakuwa kicheche, anaitwa paka shumwe. Paka nini? Shumwe. Paka nambari 3 ni paka ambaye anaitwa paka wanga. Wale si watu wa kawaida my friend, si pusi wa kawaida. Mtu anajibadilisha paka, anaweza kuingia kwako usiku, umefunga mlango, tena hata umeweka grill, hata umefunga vipi, ukashangaa kama ni mapenzi akafanya nawe na akaondoka, utashangaa una mimba ya mtu asiyojua. Huyo msichana alichanganyikiwa, akasema sasa tutafanyaje? Ngambia una hakika kabisa una boyfriend? Sina. Akaniambia hata mimi ni mgeni, hata nimekuja hapa ni miezi 6 tu, sijui mtu wowote, hata nilikuwako nimeajiriwa kwenye shule moja pale ya private, na kama ni mchumba nilikuwa naye bara na sai ni Mombasa sina mtu, na tena hata mchumba wangu hajui nilikuja, na si uchumba ule ulikoma. Kaambia sasa unatakaje? Anasema mimi nimeingia baridi. Sasa nitakaje na mimba ya mtu usiyojua?
Kaambia na hebu nipatie story yako kidogo. Kaniambia kuna mzee mmoja wa Kidigo alikuwa akitakataka, lakini akawa anakataka mjibu jeuri. Kaambia basi ndio huyo anabadilisha paka, anakuja anafanya maneno. Sasa akaniambia usiku itakuwaje? Kaambia msiwe na wasiwasi. Yesu wa Nazareti aliyomtoa msikitini anaweza kwa neema. Wazee wote tushikane mkono, tuweke mikono juu. Msidharau wazee wamekaa. Hawe na kitambi, awe hana, ni mfupi mweupe, hawa ndio Mungu aliowachagua. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia wazee tuweke mikono, alafu mimi niongeze dua. Ile mimba iliyayuka tumboni, na leo ana nikamuonya, concentrate, nenda kanisani usicheze. Nikatolewa hapo nikapeleka katika nyumba ya mama mwingine, na watoto wake wawili wako chuo kikuu Nairobi. Nao waliacha kanisa. Mwingine naye anasema the same same. Nikamwambia, hey, mambo gani haya? Nikamwambia mama, ama hii plot naona wewe umebarikiwa na pesa. Hii plot wewe ulinunua ama ulidhulumu mtu? Mbona watoto wako wanateseka hivi? Naambia mimi nilinunua kwa nani? Akanionyesha tu na mzee mwingine, unaona ile nyumba iko pale udogo dogo wa makuti, ndiye aliniuzia pesa hii, ana wivu na mimi kwa sababu nimejenga nyumba za kisasa. Na mama ana hela, amejenga nyumba yake pale Mtopanga. Fresh nyumba mbili. Nikamwambia basi huyo mama huyu ndiye anafanya maneno. Nikamuuliza, nyinyi huwa mnaomba usiku? Mnaenda kanisani mara nyingi? Hata watoto wangu ndio waende. Wana miaka mingapi? Miaka 2. Naambia unaona shida. Wakati umekataa Yesu, unampaka shetani. Hakuna vitu vingine. Yesu anasema chagua uzima ama mauti, vitu viwili. Kama umekataa uzima, nini nafuata? Na dunia watu wa sasa majini Mombasa yako mengi. Makata 1, Firdaus 2, Maimuna 3. Unasikia majina? Zilza. Unasikia hayo majina? Ushayasikia? Unasikia majina? Mnasikia majina nyinyi? Alata. Mnasikia hayo majina? Alata ni jini hatari sana ambayo wanasiasa wengi wanalitumia kumanipulate brain yako. Na saa zingine kwa wale wanaishi Nyali ama hapa town na wale Ganjoni na Chuda na pale Mtwapa kwa Dos Marina, najua mimi nazunguka zunguka. Mnaweza kuona mtu ameamka asubuhi mkafikiria anafanya mazoezi, maana mimi athlete sasa nafanyaga mazoezi asubuhi na ndio naona niko chonjo, hata nikiweza kimbia mpaka pale nikarudi. Na kama kuna mtu bingwa hapa wa 10,000 meters, ambie tupambane naye. Mimi ni Mkristo lakini niko chonjo kila mahali. Sasa saa zingine mkiona kule Nyali ama Chuda ama hapa kwenu Mombasa mnazunguka, mtu ana asubuhi unaona ni mdosi, lakini nyinyi mnaona anafanya mazoezi. Si hivyo. Wale watu wana jini inaitwa Alata na alama yake ni nyota na mwezi. Na anapozunguka na manipulate ile Mombasa town, na anaanza asubuhi na mapema. Sijui tunaelewana. Najua nyinyi wa Sabato mmebarikiwa, mnapata message ya mjui, labda mshakumbana na hizo vitu. Na sasa akisha manipulate ile Mombasa nzima, biashara yake utaona hata hakuna wateja, lakini kila mara iko pale. Sitaki kuzitaja, najua maduka mengi za matajiri hapa. Ni asili ya Kiarabu, Kihindi, nazijua zote. Anakuma ana manipulate. Unajua kwa nini sasa itakuwa affect vipi? Sasa zingine mchungaji, umetoka nyumbani wewe unajua unaenda kununua kitabu ama Biblia, sawa? Ama unaenda kulipa school fees ama unapeleka pesa benki. Utakao umepanga hivi. Lakini ile town pale vile amemanipulate, wewe umetoka nyumbani hujaomba, hujajiweka, hujaita malaika wa Mungu atawale pale. Wewe hujui kufika pale utashangaa umenunua kitu cha ajabu ajabu na kitadumu. Na labda hata nyumba hujalipa, hata school fees hujalipa, umekorogeka. Na umeingia kwa duka yake. Hata akikwambia kuna zile prices zao ni fixed, hakuna bargaining. Utakuta kama suti hii ya kawaida umewekewa 10K ama 15K. Wewe unatoa tu, akili yako imechanganyikiwa. Ama wewe mshiriki umeenda town umekuta mahali watu wanacheza bao ama karata, na wewe pia umekaa hapo unacheza, una waste time. Hivyo ndio wako hivyo. Alama yake ni nini? Mwezi na nyota. Na ndio unaona katika Torati, Deuteronomy chapter number 4 verse 16 and 19, Mungu alikataa mambo ya nyota na mwezi. Alikataa, kakata kata kabisa. Hata Muhammad katika hadithi naye patikana katika Bukhari anasema kazi ya kuangalia nyota ni kazi ya shetani ya ushirikina. Lakini kitu tunashangaa mbona iko msikitini? Hiyo ndio paka tena tunachanganyikiwa. Sijui tunaelewana. Na kuna jini linaitwa sasa Makata. Hilo jini Makata, kama wewe unatoka bara unisikize kwa makini. Jini linaitwa nini? Makata. Jini linaitwa nini? Makata. Kazi ya jini Makata unajua ni nini? Ukitaka kujua kule kwenu bara liko. Kuna mawe kule bara, mababu zetu, wazazi wetu wanapenda kunoa kisu to sharpen, maybe panga, knife pale. Sasa kuna lile jiwe linakuwa la kawaida, lakini lile nazungumzia Jini likitumwa kwenu la makata, si hivyo? Na ukitaka kuona dalili, wale watu wana hilo jini na hawajui dalili za ile boma inakuaga, watu wote ni poor, education low, hakuna mtu atajamaliza 8, hakuna yani shida kugombana gombana, wazazi wametengana, watoto, shida kama hizo zote. Na unaona jiwe pale la kawaida, si jiwe la kawaida, ni jini linaitwa makata. Na pia ndio jini lile ukileta mchezo unatumiwa, unakuwa wazimu. Maana linapenda uchafu. Ukiona mwendazimu wakati wote anapita amebeba magunia ama uchafu chafu, ana jini linaitwa makata. Tunaelewana? Na ukiona ndoa hasa zinavunjika vunjika majumbani, kuna jini linaitwa chamsa. Chamsa. Na linaweza kufanya ukawa upende kukaa kwako, kama kina baba ndio anapenda kutumiwa. Msichana mrembo. Natumiwa msichana mrembo Firdaus, mshamsikia msichana? Maimuna, ushamsikia? Unashangaa, utakuta unasafiri tu, ukiingia kwako ni kama hata ukae, mimi leo naenda Nairobi. Mimi leo nataka kwenda kule. Hata pia wachungaji wengine unakuta na safiri safiri sana, anaacha hivi. Tayari kuna ile jini, na ikiwa itatakiwa unaomba, ni jini la kuvunja ndoa. Na saa nyingine linapeana watu wanapenda hizi biashara za long distance, maybe from Kenya to Malaysia to England, long, yani hizi biashara kubwa kubwa, yani mume asikae karibu. Na sana sana hawa watu wa bara wengi wametumia hilo jini, yani mtu yuko bara, yani yuko Mombasa ama Nairobi, anaenda kwao mara mbili tu, maybe December na mwezi wa 4. Sasa ule mke umemwachia nani huko nyumbani, bado yuko on, ana stimulate, ana function, anakula vizuri, damu moto moto, umemwachia nani? Apart from that, wewe hapa Mombasa pia wewe uko hivyo hivyo, utabaki na nani kama si mchezo? Ni jini linaitwa nini? Zilzal. Tunaelewana? Tunapokaa Mombasa tuwe careful. Mimi nimetoka msikitini, najua hizo vitu vyote. Sijui nawaambia nini. Ndio maana kanisa hili mimi nasema libarikiwe sana. Lilipoweka uhusiano wetu na Uislamu, limefanya watu wengi washiriki wetu kujua mambo mengi sana. Je, mko mnajua zilzal? Je, mko mmejua mnaweza kupagawa badala ya kulipa nyumba makaro, ukakuwa umecheza ile inaitwa ajua ama ukacheza karata? Najua ajua. Wajaluo ndio wanajua ajua, nyinyi hamjui. Sasa ule uchawi wa majini ni mbaya sana. Uchawi wa majini ndiweza kukusomea hapa, ni vile Yesu aliniokoa. Nikakusomea hapa ukawazimu ama hata ukafa. Na ulitoka wapi? Toka Warabuni. Kuna kijana nilimuonya 2010 hapa mtu hapa. Anambia acha kuibaiba vitu vya watu asikii. Akaenda akachukua nyumba ya watu ilikuwa imejengwa 2010 hapa mtu hapa. Kaenda akachukua nyumba ya watu mabati, akayapaua yote mapya ambayo ilikuwa baki finishing tu mwenyewe aingie. Maana mwenyewe alikuwa anakaa mbali. Aliporudi pale mwenyewe akaangalia mabati yake, akaangalia hakuna, akauliza jamani nani, akauliza majirani, akasema tunamshuku kijana mmoja na grupu zake hapa mtaani wenye hiyo kazi. Akaitwa akaambiwa ni wewe, akasema si mimi. Akaitwa ya pili, ya tatu akakataa. Yule bwana akaita shehe mmoja anasoma kitu inaitwa Albadiri. Albadiri ni roho za watu waliokufa waliokuwa wanapigania Uislamu na ile dhehebu la makafiri walikuwa wanaabudu Al-Kaaba, zile roho za mizimu. Yule akaja na vitabu akamsomea my friend. Kesho yake tumbo tena wakisoma, anataka majina yako kamili yale unatumia vile yameandikwa kwa ID, si mchezo, serious. Atafata mtu mpaka akuoje yule anaitwa nani, apate majina yako, ije isomwe. Tumbo ya yule jamaa iko nasonga tu. Na nilijua alikuwa ni mtoto wa mama pekee, baba yake hayuko. Mama yake asema jamani, kama ni wewe si useme. Asemi ni sugu. Ilipofika hapa ndo akaanza kusema. Yule mzee alipoamba alisema hiyo laki atatoa wapi? Mchango kaenea mtaani, na yule jamaa yake kasharti ikifika saa 8 nataka laki. Mchango ikatangazwa kufika saa 8 ni 40,000 bado nusu. Jamaa kadai amesafiri. Jamaa alikufa alikuwa anamuona hivi. Pana mchezo, mshahara wa dhambi ni mauti. Sijui tunaelewana. Sasa kama unakaa Mombasa, be careful. Kama ni msabato, sio msabato wa siku, na kama msabato wa 24/7, mtu wa maombi. Paulo na Sila ilipofika hizo saa time nakwambia midnight, ndio walianza kuimba na kuomba. Je, wewe ikifikaga usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 10 wewe unaomba au unaimba? Sijui tunaelewana. Lakini huyu Paulo na Sila unajua kwa nini waliokaa gerezani? Kuna msichana mrembo mdogo alikuwa amepewa pepo wa uaguzi na utambuzi. Nataka kufafanua hapo.
Pepo wa uaguzi na utambuzi, yaani shetani wa kutambua mambo na mwisho anakuponya na kuagua. Na alikuwa akifanya ile kazi, anawapatia wale mabwana pesa nyingi sana. Katika kitabu cha Matendo ile sura ya 16 aya 16 mpaka ile 24 ndo Paulo na Sila wanakuwa gerezani. Sasa hapo mahali pa pepo utambuzi nataka kufafanua. Pepo huo utambuzi ndio wachungaji wengi mnawaona Kenya, Nigeria, Tanzania, wapi wanatumia hiyo pepo wa uaguzi na utambuzi. Pepo uaguzi utambuzi, maana yake utambuzi, kabla hujamwambia habari zako anajua zote. Tunaelewana? Na zaidi akishajua kuna vile shetani anampa kipawa, unaona umepona. Na ndio unaona watu kanisani wanasema pale kanisani letu la SDA sijaiona mtu ananiambia story yangu, labda Pastor Ezekiel tu ndio ananiambia ukweli. Si hivyo, ana shetani wa kutambua. Mimi nikitaka sinaenda, unaweza toa laki nini ukapata hiyo kitu. Kwanza vile najua vitabu vingi, mimi nitakuwa tajiri hata mtanijua. Hata nitakaa nakuja kwa na gari ya juu tena na madereva watatu. Lakini kwa kuwa neema ya Mungu bwana, my friend, usione ni mchezo bwana. Mimi nimeambiwa hata nirudi kule nilikotoka, nikaidiwa mambo mengi. Wapi? Kwa sababu Musa alinifundisha kitu kimoja. Musa alipozaliwa katika nchi ya Misri, alifikiria ni mtoto wa Farao. Alipokuwa akajua Yesu mtoto wa Farao, yeye ni Mwisraeli. Aliamua kuachana hazina yote ya Wamisri, akaamua apate mateso na watu wa Mungu ambao ndio nyinyi na mimi. Soma kitabu cha Ibrania 11:23, 26, Musa. Kwa hivyo kama mimi ningelitaka ndio hivyo. Shida moja sisi washiriki kitu kimoja. Kwanza sisi hasa wachungaji wetu na wazee, sisi sote tunachangia fujo. Fujo gani? Tunaanza na sisi wahudumu. Hawa washiriki mnawaona wanataka strong message ndio waweze toa zaka na sadaka, na ndio Mungu awalinde. Si mambo ya kubatisha batisha. Hawa washiriki vile mnawaona wanataka visitation. Hawa washiriki vile mnaona wengine wametoka kwa hizi imani, hata wamefukuzwa na familia zao, wengine hawana mahali pa kukaa, wengine hawana kazi, wengine hata hawajakula chakula, na kuna wengine wako hapa mabwenyenye na matajiri, hata si matajiri, wanatoa kau pancha, badala ya kumsaidia mwenzako chakula hakuna. Mshirika ametoka kwa imani nyingine kufika hapa, naona mwamwangalia tu. Hata mwingine anakuja wakati mnagawanyika, kila familia ibebe chakula yake, ule mshirika anachwa peke yake. Tukitaka hii kanisa ijae vizuri, tuangalie, tujue kitu tunaita preaching, nurturing and fostering and hii tunaita nini? Hii maintain, yani kufanya nini? Yaani kuwahubiria na kuwalea na kuwatunza. Hiyo ndio kitu iko. Sasa hii kuna mshiriki maybe yuko hapa ana shida kweli kweli, labda ni mgonjwa, anashindwa, nitaelezea mzee gani ama pasta gani, nitaelezea mshiriki gani, na labda hata nikimwelezea atanisengenya na atanisaidia. Inabidi badala ya kufa sasa kijeshi, anakufa kiofisa mwenyewe na siri zake. Do you think this is good really? Have you ever read the book of Apostle chapter 2 verse 43 47? Kanisa la kitambo alikuwa lihangaika hata kufanya mikutano ya Injili, na kama inafanya ni rare. Kanisa ilikuwa ni mahali pa kukimbilia. Matajiri wote waliobarikiwa wote walikuwa wanauza mashamba yao, wale wana fedha wanaleta mbele ya mitume, wale washiriki wenye mahitaji wote wanafanya nini? Wanagawiwa. Na unaona kanisa lilikuwa linaongezeka 3,000, watu 5,000 fast. Siku hizi hatufanyi hivyo. Kuna hazina inaitwa ya Msamaria. Hazina hiyo ni ya kusaidia wale watu wajiwezi kanisani. Mimi nikiwa pale Mtwapa ni vile na move sana, nikiwa Mtwapa hiyo ndio ilikuwa akili yangu. Ile hazina Msamaria hata kama ikiwa ni 600,000, nilikuwa nahubiri hawa ndugu zetu Waislamu wanakuja na kule wametengwa, na waangalia wakina mama kwanza, na wapatia 10,000 each, wafungue biashara zao wajisimamie. Kijisimamia naye anahubiria mwingine. Unaona tulipata watu wengi sana kwa sadaka Msamaria, si zaka wala sadaka, sadaka Msamaria. Kama unafikiri ni Mkristo full stop, kazi yako ni vitu vitatu. Ya kwanza kuhubiri Injili, nyingine kutembelea watu, na nyingine kupatia watu msaada. Na mkitaka kuanzia leo, kama mnanisikiza, undeni hiyo system katika makanisa yenu. Hata saa asubuhi mpaka saa 6 mkimaliza ibada, zungukeni, mnatembelea watu, mnaambia wale watu wana nguo, wale wana pesa pesa, zile nguo ambazo haziwatoshi, wale wana pesa chakula. Afternoon mnazungukia watu, habari zenu, sisi ni watu wa Mungu, kuja kuomba na nyinyi, na pia tuna mahitaji hapo, unaonaje? Jitambulishe, maana unajua zawadi za Freemason pia ziko nyingi, mnaelezea, wanachukua. Watu wengi watakaa sasa, hata wale majobless Ama wale wanapenda vya bure wanangojea tu, wanajua Sabato wanakuja leo, tutapata chakula leo. Na hapo hapo ndio advantage ya kuhubiria. Kwani unafikia watu wa kutegea wameanza leo? Hata wakati wa Yesu, hujasoma ile kitabu cha Mathayo 16 aya yake ya kwanza na ya pili, unaona wale watu eti Yesu akienda, maana unajua Yesu anafanyaga miujiza mikate na samaki. Yesu akienda mahali wanamfuata tu, hawana haja na neno la Yesu, wanataka mikate. Wakaambia Yesu, lakini mbona ufanye miujiza hata moja? Sasa akaambia kizazi hichi cha dhambi na cha zinaa, mnataka miujiza tu, lakini hamtaki mambo ya Mungu. So pia kuna watu kama hao. Sasa hawa watu ndio advantage ya kuwasaidia. Tunakaa kanisani peke yetu, ujumbe huu mzuri peke yetu, atusaidie, halafu sisi wenyewe hatupendani. Hawa wachungaji pia na hawa wazee mnawaangalia hivi, nimewaambia hawa ndio watu mmewekewa, tafuteni wengine duniani na mtakosa. Hawa pia ni watu wa Mungu. Ngoja niwaambie, mimi nimefanya experience kwa kazi hii. Kuna wachungaji wengine kama sasa huyu, sitaki hata kuelezea zaidi. Ni kuna wachungaji kule Central, nimeangalia vile wachungaji wetu wanakaa, kuna shida. Kwanza hatutoi zaka kamili, mchungaji mmoja anakaa na makanisa 12. Je, niambie mchungaji atazunguka kweli? Atajua shida yake? Na yeye mshahara wake ndio yule, atasitaki kuambia. Hata isitoshe hana gari. Na kuna washiriki wako hapo, ukienda Kizingo, ukienda Ziwani, makanisa makubwa, kuna washiriki wana magari mengi. Kwa nini mmoja hata kama hajui kupeleka, mpeleke driving school? Kwa nini hata msimnunulie gari? Kwa nini hata wazee wengine mnaangalia hawa, ngoja niwaambieni, these guys kama mjajua wana kazi ngumu. Hebu angalia, kuna wengine labda wana kampuni yao hapa hawezi kukwambia. Ameacha kampuni iko wewe. Siku ya weekend wako busy kusoma matangazo, kufanya nini, kuwakusanya pamoja. Unafikiri kazi rahisi? Alafu kuna mmoja labda yuko hapa, labda kiwango cha kimaisha si. Kwa nini mshiriki mmoja sitoke? Na siwaambie eti ya kwamba nawalazimisha, la asha. Kuna baraka ya kuwasaidia watu wa Mungu. Kama mjui, kuna mama alikuwa anatafuta mtoto tajiri sana. Sijui tunaelewana. Tajiri sana, lakini yule mama alimpenda sana Elisha. Akamwambia mume wake, angalia huyu ni mtu wa Mungu bwana, tena mtakatifu, anapita hapa na miguu tu bwana, anateseka, tumtengenezee chumba tena gorofa huko juu, tumwekee taa na nini ili apumzike kidogo. Mwisho alifanya nini? Alipata mtoto. Sasa simwasaidie hawa wazee na hawa wachungaji mpate watoto, na si mtoto. Kama njia yako imefungwa, labda ugonjwa sugu nyumbani, labda unatafuta kazi, kwa kuhudumia watu wa Mungu. Smart gospel. Watu wajui. Mimi nimekuwa kule Sunday, my friend, nimeenda kugonga injili kanisa moja ya Sunday, dakika chache. Yule pastor aliona wivu, akasema kumbe ndio seventh day. Nilikuwa sijui seventh day wanajua gospel hivi. Mimi najua wanaabudu tu siku hajajazwa na roho, my friend. Mungu akubariki. Na sasa vile ni mjanja, unapenda zile pesa, maana pastor wa Sunday kanisa pesa yote ni yake, haina control kama ya hawa wetu. Maana yeye yake nakatwa juu kwa juu hata hajui. Sijui tunaelewana. Nyinyi mko the better church lakini hamjui. Sasa yule pastor akaangalia akaona, sasa huyu bwana vile amehubiri sana, nikisema watumishi watolee sadaka atapewa nyingi. Akafanya mambo yake, mimi akaniweka mwisho. Ngoja wakati wa mwisho washiriki walipotoa 500,000, pastor akaona hapana, ikaingizwa kwa ule ofisi. Nilipewa tu 10K peke yake. 500,000 kutoa 10K imebaki ngapi? Wenye hesabu imebaki ngapi? 400,090. So watu wa Sunday, ngoja nikwambie, hata kama mnawaingilia wanaabudu jua, wanajua kuserve watumishi wa Mungu. Huyu angekuwa na magari mengi sana na hawa wazee msiwaone hivi. Pale JCC 2014 nimeitwa niwe pastor pale, nikaambiwa mimi mshahara wangu utakuwa 2.5 milioni. Nikamwambia nyinyi hiyo pesa mnatoa wapi? Wanaambia usicheze hapa, watumishi wa Mungu wanalishwa. Huko SD ambao wanacheza na wewe na hicho kipana, ni kweli SD wanacheza na mimi. Nimefungua kanisa la Mtwapa, hakuna mtu anajua. Wakienda kule wanamjua tu ni Matthew Nyabena na Mirera, maana wana kitambi. Hawanijui mimi. Na Francis Onsere hawanijui. Nimeenda Shanzu SDA 2001 nikakuta hata na kakaa hivi, nikamwambia my friend, gospel si hivi. Hii gospel imetoka nikasema lazima nitanyoosha pale gospel. Nikaiacha imesimama. Nikaenda kanisa inaitwa Family Life, nikakuta hata iko chini ya miembe kule Mtwapa. Inakakaa hivi, nikamwambia hii ni upuuzi. Hii injili tunayo kanisa la Mungu lisiwe hivi. Lazima kujengwe hapa. Na nikaanzisha jiwe moja moja, mshirika analeta mbili mbili uwezi. Hivyo mimi mwenyewe nilipoachwa Central haina viti haina nini. Ngamba my friend, let me give you the proper gospel, injili ya milele. Naenda Mtwapa uone gorofa sasa hivi. Nikiwa niko smart na injili smart, lazima Mungu ahudumiwe smart, na pastor awe smart, na mzee wa kanisa awe smart, na washiriki wawe smart. Hapana mchezo mchezo. Sisi ndio dunia inatuangalia. Hebu angalia Katika dunia nzima 2.9 billion ni Wakristo wote, lakini 1.4 billion ni Catholic. Tunaelewana? Followed by Anglican. Alafu 1.9 billion Muslim. Alafu hawa watu wote wanatutegemea sisi. Je, tutawahubiria kama wachungaji wetu hatutawalisha vizuri? Zaka hatutoi. Mchungaji akienda pale anaambia ngoja ngoja kidogo, unajua tutatuma pole alafu utaenda bado siku. Sasa siku labda mwingine mjawajengea nyumba anapelekwa kasi na landlord. Pale labda na familia inamkoroga. Mzee wa kanisa naye labda mzee wa kanisa na kampuni yake kule wafanyakazi wanampeleka mbio. Labda wengine maloya, kuna kesi nyingi huko. Mzee wa kanisa naye amekorogeka. Unafikiri kazi ya Mungu itaenda? Hawa watumishi wawe smart na nyinyi ndio mtakuwa smart. Na ngoja nikuambie kitu nasisitiza zaidi na tuleteaga malana na magonjwa kwenye nyumba ni juu ya utoaji. Ni hiari na ile ni ibada yako na Mungu, uwe connected na madhabahu ya mbinguni. Kama hakuna tarajia magonjwa nyumbani itakuwa kama clinic. Hiyo ni hivyo kabisa. Maana wakati utoi hawa watu mnawafanya wanakaa watu wa kuombaomba, ni aibu. Eti pastor pia anafanya biashara zingine ndio kule. Mliona wapi? Na hawa ni Walawi hawa. Hamjasoma habari za Walawi, niwafundishe tena Walawi ni wakina nani? Walikuwa haruhusiwi kufanya kazi nyingine, kuhudumia. Na hawa wanafanya kazi nzito sana. Kwa sababu gani? Wanawalisha chakula cha kiroho. Chakula cha kiroho kinakupa uzima. Kwa hivyo hiyo uzima fikiria kando na ile zaka. Sijipigi debe mimi hata si mzee wenu, mimi ni wa Central, lakini naelezea injili ya kweli. Mwisho nataka niseme hivi. Muwe munajaribu sana katika makanisa yenu, mnakuwa na madarasa ya kufundisha watu jinsi ya kuhubiri, hasa mambo ya AMR. Alafu mwisho, wachungaji wetu na wazee wetu, msiwe mnakanyagia hii idara. Hii idara ni moto ya kuotea mbali. AMR na nyinyi mnaijua. Hii inafukua vitu vingi, na nafikiri kwa muda mchache mmesikia hii AMR, mmepata fundisho hapa. Maana kama nyinyi mnafikiri ni mchezo na unaishi Mombasa, umeona vitu vya kawaida. Labda umeona mende kwako nyumbani, umefukuza, umeweka dawa hawajaenda. Labda umeona jongoo wengi wanafuatana fuatana, wanaona kawaida. Labda umeona mchwa wanajenga jenga kwa ukuta, labda umeona mapopo, labda umeona wale tunawaita kunguni kwenye kitanda, umeweka dawa, umeweka maji, itoke wapi? Umeweka kitanda kwa jua ama kwa mvua, miezi 6 hawatoki. Nyinyi mnafikiri kawaida ni majini. Nataka uombe hata uchukue saumu ufunge 3 days. Unajua kuna kunguni hawasikii, utaweka dawa zote hawasikii. Wewe unaona kunguni na kawaida. Kuna chawa haitoki. Kuna mende wanajaa kwenye nyumba hawatoki. Kuna mchwa anajenga hatoki. Sijui nyinyi mnaona kitu cha kawaida. Sasa mnakaa usiku nasikia mtu anatembea juu ya dari. Ukienda kuangalia kuna mtu. Nasikia mtu anabisha mlango, hakuna mtu. Nasikia mapaka analialia, unafikiri wanaongea kizungu. Who are you? Who are you? Yes. Wow, wow, wow. Who are you? Do you know me? Do you know? Ah, ah. Nyinyi mnaona ni kawaida. Si kawaida. Unaposikia hivyo kneel down. Na ikiwezekana saa 6 za usiku uone vile njia yako itafunguka. Na kama Mombasa na unacheza. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Kama ingekuwa kule msikitini ningesema wassalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lakini nitasema Bwana Yesu awabariki, awabariki, na injili tutaifundisha saa 8 zaidi.
Amen. Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Nimemaliza.
Amen.
Nitasema namna hii kwa wale ambaye wanapenda mafundisho yangu. Pia mimi nimeanza kuingia katika YouTube na nimeshauriwa na watu. Watu wameniambia, mzee, umehubiri miaka nyingi sana, lakini tunataka kusikia mafundisho yako pia uweke kwa YouTube. Mimi pia niko YouTube, ndio naona watu wengi mahali naenda wananifuatilizia. Sasa basi, ukitaka kuingia pia katika channel inaitwa Ishmael Juma, natumia ile jina nilikuwa na msikitini. Ishmael Juma, kwa kuwa kule mtaani wananitaga tu jamaa la mtaani, maana nikiwa mtaani sasa hivi hujiinua, mimi najinyenyekeza sana. Ishmael Juma, jamaa la mtaani. Runinga yangu inaitwa Yesu Ndio Njia. Ukifanya namna hiyo tayari, yani video ya kwanza nikanatoa ile tunaita subscribe, wewe ndio wa kwanza kuipata, upate mafundisho ya nyumbani. Maana hapa unajua tunaenda na wakati, maana naona wengine sasa wana njaa, wengine wanataka kulala. Lakini ajabu nimeangalia mpaka kule mwisho watu wananisikiza, hata hakuna mtu analala. Najua kama urefu nilipewa, lakini si urefu sana. Naona kila mahali hakuna mtu amelala hata moja, hata wale barabarani naona hata gari ikipita wananiangalia, naona na nini. Maana pale ukigoogle tu basi utanipata hapo, utaona mambo mengi. Kuna video nilitoa kama vile shetani anachukia vitu vingapi? Vinne.
Ya kwanza anachukia Sabato, ndio unaona katika amri 10 ana shida na Sabato. Ya pili ndoa, ndio unaona ndoa siku hizi zinavurugwa mpaka majumbani. Ya tatu shetani anachukia ubatizo, ndio unaona hata hapa wachungaji wazee wanaita mwito baada ya kuhubiriwa, hata injili nyingi mtu anaogopa ogopa, hataki mshabatizwa. Na ya mwisho shetani anachukia zaka na sadaka, ndio unaona unapata mshahara ukitaka kutoa na sita sita mara utoe, ili anataka uwe na laana. Kuna vitu kama hivyo. Na zingine, heshimu watumishi wa Mungu ili ubarikiwe. Nimetoa video kama hizo, ziko nyingi, utafuatilizia hapo na utanisoma zaidi. Ishmael Juma, Jamaa la Mtaani, Yesu ndio njia, alafu kuna alama pale ya Simba ya Yuda. Mungu awabariki. Tutasimama. Tutaposimama nitamuita mchungaji apige dua, alafu ataeleana wazee vile mtafanya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Na tuombe. Mungu wetu Baba mpendwa, tunakushukuru kwa sababu ya kumtumia mtumishi wako. Ameweza kutoa maneno ambayo yametusaidia katika maisha yetu. Baba, nakuomba yeye ambaye umemtumia upate kumbariki. Nasi maisha yetu unayafahamu, kuna vitu ambavyo tumekuwa tukiviona tukividharau na kutovitilia maanani. Baba, najua kwa njia ya Roho yako Mtakatifu umeweza kuyafunua kwetu na tumeweza kuyaelewa. Naombea wapendwa hao ambao wamechukua muda wao na kukaa karibu na wewe kusikia sauti yako. Mahitaji yetu, shida zetu ambazo tuko nazo, Baba, tunaziweka katika mikono yako yenye nguvu, upate kutuondolea, kwani tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu.